Yeye Zirintusa, Bobani Zirintusa yeye ndo ameanza, lakini wengine wote ni wale wale walioanza kwenye michezo mingine miwili dhidi ya Azam na dhidi ya KMC. Kwenye kikosi cha Yanga stori kubwa ni Ramadhani Awamu Kabwili. Kwenye michezo yote ya ligi kuu huu ndo mchezo wake wa kwanza, kwa hiyo dakika zake zitaanza kuhesabika mchezo huu ukianza. Na huu ni mwamuzi kutoka Singida anaitwa Mesha Kisuda, atasaidiwa na Fernand Chacha pamoja na Mohamed Mkono kutoka Tanga. Mtanange huu kuanza na tunakwenda pamoja kuanzia sekunde hii mpaka dakika 90 zitakapomalizika. Mtibwa Sugar wakicheza na Yanga uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Mtibwa wakiwa kwenye hali ngumu kweli kweli. Adeyum tumbukiza ndefu ndani kwa lango la timu ya Mtibwa, bado inazagazaga. Ali Mtoni Sonso bado inazagazaga ile Makame, kona nyingine. Mmoja kati ya wachezaji ambao ameshachukua tuzo ya mchezaji bora na yeye pia amewahi. Kaseke Juma Abdul Juma anaingiza ndani kule, anakaa uzuri Kibwana Shomari. Free kick ya moja kwa moja kwa lango la timu ya Yanga na paa juu ya lango. Anapiga Bobani Zirintusa kijana wa Kiganda, anaipiga moja kwa moja kwa lango la timu ya Yanga na kwenda nje. Makame Faisal Salum Abdallah Feitoto anayetumbukiza ndefu ndani kule, ameiwahi Kaseke, offside. Fernand Chacha kutoka Mwanza, line 1 senior assistant referee. Ni dhahiri Kaseke alikuwa ameotea. Hakuna ubishi wa aina yoyote katika hili. Ile ni offside na nusu. Vigoma vikiendelea uwanjani hapa. Umodi Salum Kihimbwa. Kihimbwa Makarani kapita huku amemwekea Ali Yusuf, namna gani anajichanganya mwenyewe, mpira unakwenda nje. Goal kick alipenyezewa ile Ali Yusuf Makarani. Dakika 20 hazipo. Yikpe anaingiza chini chini huku lakini inazuiwa. Yikpe tena Makame ameweka tena kwa Yikpe kwa mtu maridadi ile. Yikpe anaingiza chini chini, namna gani Yikpe kampa Sianduda, bado Kihimbwa cheza na kaa uzuri goalkeeper Deus Kaseke. Kaseke anaitumbukiza ndani huku Faisal anaituliza. Fei, mwamuzi anasema mpira uelekezwe Yanga. Faisal kwenda kutuliza ile, mwamuzi akatafsiri kwamba na mkono wa Faisal ulihusika. Inaonekana kiongozi wa Mtibwa Jamal Baizeli yuko pale, ameamua na yeye mwenyewe kuja kuvalia njuga swala hili la wao kubaki Premier League, na kwa sababu ni mechi ya nyumbani. Mkimbizano ule, Yikpe ameua, Yikpe anaingiza ndani kwa Kese, Kaseke akuangalia lango. Bobani Zirintusa Wai Makame kauzuri Dickson Daudi, Dickson Job kumradhi. Makapu amemtulizia mtu, Kihimbwa anaingiza ndani, nafasi kwa Chanongo. Haruna Chanongo, mistake moja tu ile ya Saidi Juma Makapu inawapa uongozi timu ya Mtibwa Sugar, wana tam tam kutoka Mtibwa Turiani Manungu Mvumero Morogoro, wakihitaji nusu saa tu kupata goli. Upande wa pili wakilalamika imekuwaje pale, kafanya nini Makapu? Lakini kwa Mtibwa ni furaha tupu kwamba usipokosea hatuwezi kupata goli. Makapu alikuwa anausindikiza utoke nje, akautulizia ndani, kosa lilolifanya Kihimbwa akaupata akautambariza ule kwa Haruna Chanongo. Assist maridadi sana ile ya Kihimbwa. Chanongo angefanya nini zaidi ya kusukumiza tu kwenye nyavu. Makame amerusha ndefu kule lango la Mtibwa. Kuna mtu amesukumwa bila shaka na analalamika pale Kaseke. Anaona kama amesukumwa yeye, sio yeye kasukuma mtu. Pengine ni mtu mwingine, maana Kaseke kweli kasukumwa yeye. Makarani Salum Kihimbwa. Kihimbwa anaingiza ndefu ndani kule. Bado anazagazaga. Kibaya weka pembeni kule kwa Chanongo, mfungaji goli. Chanongo cheza Ramadhani Kabwili.
Na Yanga uchelewechi sasa, Kaseke wameuchelewa na mwamuzi anajisachi. Kadi ya njano ikienda kwa Deus Kaseke. Ni mia hii. Tumbukiza ndefu ndani kule, mtafuta Yikpe kwenye boksi. Yikpe kona. Assistant referee ilitangulizwa mbele kule, ndio aliajiassist ile na mkono. Janja janja tu ile. Ile amejitangulizia kabisa na mkono dhahiri. Na alikuwa sahihi line 1 Fernand Chacha kutoka Mwanza. Dakika ni ya 40, goli moja kwa Mtibwa, Yanga 0. Salum Kihimbwa. Kihimbwa kauzuri, imemtaka golikipa na uwai tena Ramadhani Kabwili. Ali Yusuf Makarani adhibitiwa ile na Faisal Salum Abdallah Fei Toto. Fei ameitia pembeni kule, Juma Abdul Jafari anaitumbukiza ndani kule, Molinga anaiweka kisigino, bado Faisal anababatiza mtu. Yanga akiomba penati, mwamuzi anasema kabumbu liendelee, ondosha Ali Yusuf Makarani. Luka Emale amekasirika kweli kweli. Juma Abdul naye analalamika. Kihimbwa na Kaseke kuna shughuli nyingine. Nakana kuna mtu kafanya jambo la makusudi hapa. Alipiga Faisal lakini mikono ya Humudi yote ilikuwa imekamatana na mwili. Kaseke. Faisal weka tena kwa Kaseke. Kaseke rudisha kwa Juma Abdul. Juma Abdul ameichinja ndani kule. Kaa uzuri anaunyaka goalkeeper ile. Said Mohamed Said Nduda. Rudisha tena kwa Kaseke. Ile sasa ilikuwa ina namna, ni dhahiri mkono umeonekana. Hii hapa mkono haukuwa kwenye eneo lake wa bwana Boban Zirintusa. Free kick unapata Yanga. Dakika za jioni jioni, kipindi cha kwanza. Adeyum ndo kabaki pake peke yake sasa. Adeyum piga tena mara pili. Mwamuzi anasema hakuna kitu, kabumbu liendelee. Uchelewa mpira ule Makarani. Makame. Boban Zirintusa ajiandae kuonyeshwa kadi ya njano maana tayari iko mkononi. Wakati kadi ya njano ikienda kwa Boban Zirintusa hapa. Naam, dakika 45 zimemalizika. Lamine Moro pengine kuna mbinu ndio, bila shaka Ali Mtoni sasa atakwenda kucheza na Makapu pale chini. Makame atashuka katikati na Faisal atakuwa juu pale. Koyipe, Molinga na Ditram Nchimbi ndo atakuwa juu kuongoza mashambulizi. Kipindi cha pili ndo hicho kimekwisha kuanza. Nchimbi tumbukiza ndefu ndani kule kumtafuta Molinga. Kauzuri job. Makarani kachelewa kuupiga na amejikuta akicheza foul. Molinga cheza goalkeeper na utoa nje ni kona. Salum Kihimbwa. Kihimbwa ameiongezea kasi kule. Yanga alitaka kufanya kosa lingine hapa. Kabwili amekasirika kweli kweli. Wakati anataka kupiga akakutana na mguu ule wa Issa Mrisho Ngassa akaenda kuchukua nafasi ya David Molinga. Kihimbwa Salum ambaye mipira mingi Mtibwa akipata wanamtafuta yeye. Imeshaonekana leo mchezo umemkubali. Tumbukizo ndefu ndani kule sasa anakimbilia Kibaya, kipa katoka, anaitanguliza na Kibaya, namna gani na kwenda nje. Litanguliziwa nzuri sana ile, akabaki yeye na goalkeeper Kabwili. Moja assist maridadi sana hapa, Kibaya anashindwa kusukumiza mpira ule kwenye nyavu. Wanapoteza na wenyewe Mtibwa, nafasi kwa Yanga ile na kwenda nje ni kona. Isa Rashid Isa alipotezana na kipa wake. Alipotezana maboya pale yeye na Baba Ubaya. Baba Ubaya wakati anataka kutuliza kipa akawa ametoka. Kaseke akachelewa kidogo.
Hapo kaibutua mbele huku kwa Yikpe. Namna gani wanataka kuzana wenyewe kwa wenyewe. Foul. Mabeki wote wawili wanakwenda kumfokea kipa wao, inabidi Humudi aende kuwaonya, tulieni wadogo, nyie bado wadogo, tulieni. Aliachiwa ile akachelewa, akachezewa tena kwa kichwa, akachelewa. Madogo akakasirika. Rashidi sababu baya anaitumbukiza ndefu kwenye lango la timu ya Yanga. Namna gani ile Boban Zirintusa anaupiga nje. Goal kick. Abdulaziz Makame Abui kwenye lango la timu ya Mtibwa. Bado inazagazaga. Ngasa gonga tiktaka kurudisha ndani kule kwa tuliza Faisal Salum. Fei. Mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Jaribu shuti la chini chini ile linababatiza Makame. Bado Humudi Makame. Yanga wanatafuta kitu pale. Faisal babatiza. Adeyum na kwenda nje. Aziz Makame Abui. Makame cheza golikipa na cheza uzuri. Dickson Daudi Mbeki anaokoa kwenye mstari ile. Kaseke mondoshwa ile. Offside. Line 1. Fernand Chacha kutoka Mwanza. Naambia tulia pale pale. Mekufa unaweza kaingia. Tarik Seif anakwenda kuchukua nafasi ya Makame. Ye mwenyewe anashangaa natoka mie tena. Haya, wacha nitoke. Na mashabiki wote wanaonekana kupiga kelele kwa sababu kwa kiasi kikubwa alikuwa akikatakata umeme pale na maji yasivuke kijiji cha pili. Hata yeye mwenyewe mashabiki wakaonekana kugomea kabisa hiyo hali. Haijajulikana ni kwa nini wanamgomea kocha wao. Haya, tafuta tafuta nafasi ile. Natumbukiza ndefu huku ndani. Yikpe kaukosa nafasi kwa Anko, cheza uzuri golikipa. Kona. Kizo cross ile, imeanza haraka haraka tena. Kaseke kamwacha mtu. Kaseke anaikitumbukiza ndani kule, nafasi ile kwa Yanga. Ilitaka kufanya nini? Ditra Munchimbi anasema jua limempiga usoni. Pambana Kaseke akaitumbukiza kubwa ile. Kuna mabadiliko. Wanamtoa mshambuliaji, wanaingiza kiungo mkabaji Mtibwa. Henry Joseph Shindika akichukua nafasi ya Jafari Kibaya. Faisal chezewa ndivyo sivyo pale Anko. Wameanza haraka haraka ile. Adeyum goal! Adeyum Saleh Ahmed. Adeyum Saleh Ahmed anaisawazishia Yanga. Mtani mtani, goli la vile yanahesabika mawili. Kama anadaka hivi mpira ukampita katikati ya miguu yake. Do. Jioni kabisa hapa Mtibwa hali yake inakwenda. Haya, Yikpe kajitangulizia mwenyewe. Yikpe anaingiza ndani kule. Kauzuri Mtibwa anaondosha. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Hili ndio goli la kusawazisha la Yanga. Taambia nini watu? Yaani watu utawaambia nini? Nduda. Do. Salale. Akainyosha moja kwa moja. Mwamuzi kama anajisachisachi tena. Imekuwaje? Mbona kama Kaseke anakwenda nje? Mbona Kaseke kama anakwenda nje? Kadi nyekundu kwa Kaseke.
Kapewa kadi ya pili ya njano na imekuwa red card. Inaonekana kukasirika kweli kweli Kaseke. Kuonya pale Boban. Kakasirika kweli kweli Kaseke. Haya. Isa Rashid Isa anaitumbukiza ndani kule. Kauzuri Juma Abdul Jafar Mnyamani kapteni. Ismail Aidani Mhesa. Mhesa inagonga mambo, anarudi uwanjani. Pande wa pili sasa Ditram Nchimbi anajitangulizia. Ditram Nchimbi, Yikpe amepita, sijui kama ameonekana. Ditram anaitumbukiza ndani kumtafuta Yikpe huku, lakini imekuwa kubwa sana na iwai goalkeeper Said Mohamed Said Nduda. Ilipigwa ile Kabwili akaiongezea ikagonga mwamba, la sivyo ingekuwa shughuli nyingine. Ingizwa ndani huku, ingizwa tena ndani kule, Wantu Marida anacheza Ali Yusuf Makarani na Ali Mtoni, na ingizwa ndani, Kauzuri anakamata goalkeeper Ramadhani Kabwili, tumbukiza chini chini ile namna gani? Amewahi Juma Abdul Jafari mwenye krosi zake, tumbukiza chini chini huko na piga shuti la babatiza ndani ya boksi. Yanga akilalamika, jaribu tena Faisal bado. Ditram kona. Naam. Dakika 90 zimemalizika. Mtibwa wakipata alama moja muhimu sana kuwasaidia. Faisal akikaa chini, Makapu amekaa chini, Kabwili naye akaenda kuuliza jambo kwa utaratibu tu ili asipate kadi, maana mpaka hapa bado mwamuzi anaruhusiwa kutoa kadi. Inaonekana Saidi Maulidi naye anakwenda bila shaka kumfuata mwamuzi kwenda kumsemesha jambo. Daktari wa timu pia anaonekana kulia Makapu, pengine kutokana na namna ambavyo yeye kwa namna moja nyingine chenga yake ile aliipiga vibaya wakafungwa. Anaambiwa jikaze, lakini ndio hivyo, kufungwa ni kawaida, kukosea kwenye mchezo kumo. Kwa haina haja ya Makapu kulia, ni mambo ya kawaida tu, wala sio goli la kwanza Yanga kufungwa, washafungwa mengi tu. Msaidizi mwingine huyu wa Yanga naye akilalamika, Deus Kaseke anaenda kumwelewesha jambo mwamuzi, lakini bila shaka yamekwisha kwa usalama, maana wamepeana mikono, mambo yamekwisha. Ilikuwa ni tempa tu ya uwanjani na ndo mchezo ulivyo wakati mwingine. Moja dakika 90 zimemalizika. Mimi ni Pasco Kabombe, Mtibwa Sugar goli 1, Yanga goli 1.